Ziara yangu ya siku tatu ndani ya mkoa wa Mara, kuna mengi ambayo nimejifunza, lakini kikubwa niseme kwamba watu wa mkoa wa Mara wamebadilika sana, na hasa kwa jinsi ambavyo wanaonyesha jitihada za makusudi katika mazao ya kimkakati, kwa maana mazao ya biashara, lakini pia na kwa mazao ya chakula. Katika swala la mazao ya chakula, mkoa wa Mara unafanya vizuri zaidi na zaidi. Sasa tuangalie kwa maana kwamba kuna mazao ambayo wananchi wanayapendelea kila mara, ambao na sisi Wizara ya Kilimo tumewahakikishia ya kwamba tutajitahidi kujipanga iwezekanavyo, lakini pia kwa kutumia taasisi zetu za utafiti za TARI ili wawe karibu na wananchi, na pale pengine kwamba kuna mazao yote ambayo yanakumbwa na visumbufu, basi wataalamu waweze kufanya utafiti wao na hatimaye sasa kuweze kupatikana suluhisho la kudumu. Lakini kwa hali ilivyo kwa sasa, na hasa ukichukulia mazao ya migomba pamoja na mihogo, ndio yale ambayo tulikuwa tunaona yako kwenye sehemu hatarishi, lakini hali bado haitishi zaidi. Kwa nimekwisha toa agizo kwa mkurugenzi mkuu wa TARI, anafika hapa kabla ya mwisho wa mwezi huu wa 11, ili waweze kuona wataalamu ambao wataenea maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Mara na hatimaye kuweza kuangalia vile visumbufu vinavyopatikana eneo hili na tuweze kupata suluhu. Lakini zaidi tunataka kuangalia mbegu ambazo ni himilivu. Mbegu ambazo ni himilivu katika swala zima la ukame, lakini himilivu katika pia swala zima la magonjwa na visumbufu mbalimbali. Lakini pia tukija kuangalia katika swala la mazao ya biashara, nimeona wazi kwamba mkoa huu wa Mara umefanya vizuri na unaendelea kufanya vizuri zaidi katika mazao ya kahawa. Katika swala la kahawa wamejipanga vizuri, na mimi ni waahidi katika swala hili kwamba nimegundua kwamba kulikuwa kwa baadhi ya maeneo kunakuwa na upungufu wa mbegu kwa maana ya kupata ile miche ya kahawa, lakini kwa jinsi ambavyo taasisi yetu ya utafiti ya TAKIRO walivyojipanga kwa kushirikiana kwa karibu na bodi yetu ya kahawa, kwa ujumla wananchi wa Tarime wasiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo. Uzalishaji wa mbegu upo mzuri, miche ipo ya kutosha, na hata tutakapoona pengine hapa ndani ya Tarime kuna upungufu wa miche, tutatoa maeneo mengine nchini na ambayo tutawaletea hapa kwa gharama zetu sisi kwa maana ya Wizara ya Kilimo. Lakini zaidi pia tuone ambavyo wamefanya vizuri, na katika swala zima la kilimo cha pamba tunaona maendeleo yanatia moyo. Lakini pia nitumie fursa hii pia kuwatia moyo wananchi wa mkoa wa Mara kwamba ni vizuri sasa wakaenda mbali zaidi, watizame ambavyo wanaweza sasa wakajikita katika kilimo cha mkonge, kwa sababu maeneo mengi tumeona yanafanya vizuri. Na mwisho waangalie ambavyo sasa tunaweza tukaanzisha kilimo cha korosho, na katika hili Wizara ya Kilimo sisi tupo tayari kwa ajili ya kuwatoa wa maana maafisa ugani waje wafanye zaza, lakini na kutoa mbegu na pembejeo zote kwa ujumla katika mazao yote wanayoyahitaji hapa nchini. Nitoe rai kwa wakulima wote nchini kwamba sisi Wizara ya Kilimo tunaamini katika utafiti. Tunavyo vituo vya utafiti vya kilimo ambavyo vinaitwa kwa ufupi TARI. Vipo vituo 17 vikubwa, tunavyo vituo vingine vidogo 18 nchini. Kwa hiyo kwa ujumla wake vituo vya utafiti nchini vipo 35. Sasa wananchi wa wakulima wangu nitoe wito kwao kwamba ni vizuri wakawatumia wataalamu wa utafiti, kwa sababu katika kuamini katika utafiti ndio tunajua kabisa wazi kwamba utafiti ndio njia pekee itakayotukomboa sisi kutoka katika kile kilimo cha mazoea tukaingia katika kilimo biashara. Kwa hiyo kwa nafasi hii niwaambie kwamba sisi Wizara ya Kilimo tutakuwa tayari pale ambapo utafiti utakuwa unahitajika katika maeneo yote nchini. Mimi katibu mkuu nitawapeleka maafisa wangu kwa ajili kwa gharama zangu, na katika hilo watapata huduma pale watakapokuwa wanahitaji. Lakini pia watumie nafasi hii pia kuangalia ambavyo wanaweza sasa tukawa na mazao ya biashara kwa pamoja, tukawa na mazao pia ya chakula, ili sasa mwananchi anapokuwa anazalisha mazao ya chakula anakuwa na uhakika wa chakula. Hayo mazao ya biashara atauza na hatimaye atapata fedha nyingi kutokana na mazao. Sisi serikali jukumu letu linabaki ni kutengeneza mazingira rafiki yatakayomwezesha wakulima ili kupata bei na soko la uhakika kuhusiana na mazao.